Jipigieni makofi, kwa sababu cha kuwalipa sisi hatuna. Mwenyezi Mungu ndo anawalipa nyinyi, kwa sababu kama si nyinyi tusingekuwa hapa tulipo, si ndio?
Check
Nasema uongo Abud?
Ukweli check one two.
Kina mama mmetupatia nafasi.
Huu ni ukweli, japo pia chapati milioni twazisubiri.
Hizo chapati milioni 1 na kuhakikishia, wacha zije, wacha watu wale chapati milioni 1.
Eh,
Nipatie miezi 3, watoto wetu watakuwa watembea hivi. Naambia kweli, kwa sema uongo? Kwa sababu yule chapati inayopikwa na mzazi wangu nyumbani ametumia mafuta fulani najua, ametumia sijui najua, si ndio? Chapati milioni 1 leo dakika hiyo tu, hujui alitumia mafuta gani, hujui. Hapo ndo kutakuwa na tatizo, si ndio? Kwa hivyo hatuombi mabaya, lakini kwa sababu teknolojia, mtandao umetufanya tunakuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si ndio?
ndio ni kweli.
Saizi mtu anaweza kuwa nayo swali kabisa, amefunga swala, ana swali kabisa, tumfikie hapo, halafu simu inapigwa, jamaa anapokea, oh, mwanangu wewe niko kwenye ibada ya kupigia baadaye, fresh. Si tufanye Ramadhani, si ndio? So please naomba
Naam.
kwa ndugu zangu Waislamu,
Aha,
tunapotembea na kumwabudu Mwenyezi Mungu, tujue kuna watu nyuma yetu pia wanataka tumkosee Mwenyezi Mungu, tuhukumiwe pamoja na wao.
ndio daktari.
Umenipata? Kuna watu nyuma yetu wanatembea wanataka tumkosee Mwenyezi Mungu, ndio ili tukaadhibiwe na wao.
Sana na wao.
Usijipate kwenye huo mtego.
Naam daktari.
Umenipata?
Tutaendelea kwa sababu kama tulivyosema mgeni wetu wa heshima Chief Kadhi ana shughuli tatu, akaamua aanze na hii.
Yuko na safari. Yeah.
Naomba tumupatie fursa hivi sasa tuanze ratiba, alafu tuendelee tena na daktari marhaba, kwa sababu usisahau hizo chapati tunazisubiri wenzako, sababu ni zetu Nairobi, nyinyi hamumo.
Yes. Bas.
Unajua waliokuwa wakipika chanjo ya ng'ombe, kumbe wao wenyewe hawana hata kuku. Leo wafugaji wazitafuta chanjo.
Yes.
Kwa hivyo chapati zetu mtuache na chapati zetu tunazisubiri.
Haya, tukimsikia huyu mgeni wetu ambaye anajia sasa hivi ambaye Chief Kadhi, naomba tafadhali heshima na masikio yenu yawe hapa.
Aha.
Halafu hapo tukuachia kwenye chapati tujiulize, nataka niulize maswali nikae nayo after Chief Kadhi kuzungumza. Hizi chapati 1 million zitapikwa na maharagwe kilo ngapi?
Ah, hiyo tutaichukua bahari yenu tuigeuze supu hiyo.
Andika mahali. Andika mahali.
Hamwezi kutuzingua hiyo.
Alafu hesabu hiyo, haya maharagwe kilo ngapi yatapikwa na sufuria gani? Andika mahali.
Tutaleta mashini kile.
Tukirudi.
Tutaleta mashini ya kuchemshia maharage. Kilo ngapi? Tupeni uzani tu. Haya.
Pia inshallah tunatambua ujio wa Sheikh Ramadhan Kuria bin Kabuo.
Hiyo naam.
Huyu ni mmoja katika watu wanaofanya dawa, street dawa, na alhamdulillah tumeanza naye katika kipindi cha Dini ya Haki katika Iqra miaka mingi. Sheikh Ramadhan, wasalimie Waislamu inshallah, kisha tuendelee na Maulana Sheikh Kadi. Salamu tu ya tuongea baadaye, wakuone tu wamefika inshallah.
Mashaallah.
Salamu.
Katika madai hawa ambao wamefanya harakati sana kutangaza dini ya Uislamu.
Na tafadhali tusogeni mbele. Wanaume msiogope kuja mbele. Wanaume kawaida sisi tuko mbele.
Wajua, mkisema mnaogopa maswali mkae nyuma, kuna na zawadi
Unaweza pata mwisho.
hapa. Pale juu tuna wazito my friend, kuna watu pale masajid kutoka Al-Daulawi na wengine wametoka Aiwa Foods. Kwa hiyo leo mashallah mambo si mabaya. Namna hiyo, very good. Haya, sasa moja kwa moja tutachukua fursa hii kwanza kumpatia mkurugenzi mkuu wa idhaa ya Iqra FM ambaye ndiye mwenyeji wa tangamano hili kwa ajili ya ndugu zetu Waislamu ambao wameislimu, wameungana nasi. Falyatafadhal Ad-Doktor Muhammad Bahaidar.
Wahida, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kokoro mbona hii mic ilikuwa?
Wi-Fi.
Kuna ile pale.
Eh?
Hii setting eh.
John Mbele.
Asante sana mama zangu na dada zangu kwa kuweza kusonga mbele. Asanteni sana. Na ndio maana mwanamke amepewa hadhi kubwa sana katika dini ya Uislamu. Moja kati ya sababu ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumwokoa mwanamke.
Bwana ito.
Naam, tafadhalini technicians.
Check 1 2 1 2.
Sasa. Kumbe unachukua mic inafanya kazi sio?
Naam. Hizi ni za kazi hizi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwanzo tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na kutuwezesha kujumuika pamoja. Mimi kwa majina naitwa Dr. Muhammad Bahaidar, huyu ndio msimamizi wa Iqra FM na sisi timu yetu ndio kama unavyoiona. Tuna wageni tofauti tofauti hapa, tungependa kualika, lakini kabla ningependa mwanzo kujijulisha na kujulisha timu yetu. Kubwa, nataka kusema jambo moja tu, kisha tumpishe kikao. Ama mwasemaje? Tuseme jambo moja.
Naam.
Jambo la kwanza, mtu anaposilimu atamka nini? Shahada, sio? Sasa la ilaha illallah ama shahada? Ama shahada ni la ilaha illallah. Sasa swali, mizani ya la ilaha illallah mbele ya Mwenyezi Mungu ina mizani kubwa wa aina gani, kiasi ya kwamba mpaka wanaosilimu kuwa madhambi yao yote yamefutwa? Sijui kama tunajua mizani ya la ilaha illallah. Tunajua maneno ya Nabii Musa akizungumza na Mwenyezi Mungu, anamwomba Mwenyezi Mungu, anamwambia ya Rabbi, naomba mimi kalima, neno ambalo nitakao nikiweza kukuomba wewe, basi uniregeshe nyuma. Tuelewana vizuri? Na iwe ni neno ambalo mimi naweza kulisema peke yangu, watu wengine hawezi kusema. Mungu akamrejesha pale pale pa la ilaha illallah na kusema mizani yake. Mfano ya neno hili ukawekwa na mambo yote ya kiulimwengu upande mmoja, na mizani ikawekwa upande wa pili ni la ilaha illallah, itakayokuwa na uzito zaidi ni ipi? Hii ndio uzito wa kalima nyinyi mnapoingia katika Uislamu, uzito wake uko hivi. Lakini swali, katika adhani kwanza nini? Katika adhani neno la kwanza linaloanza ni lipi? Sasa kama la ilaha illallah ina mizani hii, kwa nini tuanze na Allahu Akbar mwanzo? Kuna mtu ana fikra yote, kwa nini tuanze na Allahu Akbar? Hamjui? Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Sasa kwa nini tuanze na Mwenyezi Mungu mkubwa? Kwa sababu sisi bila kumweka Mungu mwanzo, haya yote yanakuwa hayana maana. Kweli si kweli? Kwa hivyo mwanzo awe ni Mungu mkubwa, kisha sasa sisi ndio tushuhudie kwamba sisi tumemwamini huyu Mungu. Kweli si kweli? Lakini turejee nyuma kwa Adam anapozungumza, Nabii Musa anapozungumza na Mwenyezi Mungu, amuuliza ya Rabbi, ikiwa umempa Adam kila kitu, ukamuumba kwa mikono yako mwenyewe. Tuelewana vizuri eh? Adam ukamuumba na mikono yako mwenyewe, ukampa mpaka pepo, ukampa mke ambaye atakikana. Nataka tuelewane, kupewa mke na Mwenyezi Mungu tofauti na sisi kwenda utakuwa wake. Ikiwa Sara katika historia anatambulika katika uzuri wake, basi ni nusu ya uzuri wote utakaochukua apewa mwanamke mmoja, au mamake atakuwaje? Kisha auliza Nabii Musa, haya yote Ulipompa Adam, kwa hivyo alikuwa Adam aseme nini? Kwa hivyo Nabii Adam alikuwa aseme nini? Eh? Eh? Alikuwa aseme nini? Allahu Akbar. Siku hizi watu washukuru ni Allahu Akbar. Eh? Alhamdulillah, sio? Yakfi ala Adam an yakuna alhamdulillahi rabbil alamin. Yatosha kwa Adam akisema tu mimi nimeridhika na nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ulionipatia mimi. Kwa hivyo sisi kubwa alikuwa tunafanya nini? Ni kumweka Mungu mbele. Ndio kuna msemo wa kizungu unaosema, when you put God first you will never be second. Kwa Kiswahili naifasiri hivi hivi kwa Kiswahili, eh? Utakapomweka Mungu mwanzo huwezi kuwa nyuma, huwezi kuwa mwisho. Kwa kila jambo tutakapomweka Mungu mwanzo, basi Mungu hufungukia mambo yako yote. Lakini sisi tunataka ulimwengu mwanzo, minkum yuriduna dunya, na kuna wengine wataka nini? Akhira. Sasa ikiwa wote kimbilia mwanzo, mtizame Mwenyezi Mungu, ufanye mambo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, basi Mungu akuahidi nini? Mimi nitakupatia hayo yote unayohitaji na zaidi, na bado labda nitakuongezea. In raditu bima kasamtuhu lak, utakaporidhia na kile nitakachokuandikia. Sasa bado tunarejea nyuma, hii alhamdulillah aliyosema Nabii Adam. Sasa Mwenyezi Mungu katika hadithi yake al-Qudsi hapo Mtume anasema nini? In raditu bima kasamtuhu lak, utakaporidhia na kile nitakachokuandikia. Tuelewane vizuri. Kwa hivyo kuridhika, maridhika na nini?
Tarudisha.
Maridhika na nini? Kuridhika mitihani utakaopewa, ukikaa na njaa utaridhika, misukosuko utakopata. Kuna wanaolia kwamba hawana waume, kuna wanaolia hawana wake, kuna wengine wanasema hatuna watoto. Yote ni mitihani, lakini Mungu anasema leo utakaporidhia na kile nilichokuandikia, arahta kalbak wa badanak, basi mimi nitakupatia furaha ndani ya moyo wako na kiwiliwili chako.
Naam.
Sitaki kuvuta maneno mingi, lakini ni kujuana na tuseme kidogo na sisi tuseme maneno mawili matatu, si ndio? Yalobaki tunaomba tumkaribishe Chief Kadhi, ako na mambo mengi na wengi wenu ambao wako na shughuli nyingi. Kwa hivyo tungependa mwanzo kuwashukuru nyinyi wenyewe kuja na tujumuike pamoja, sisi sote ni ndugu, si ndio? Karibuni. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله وعد فوفى وتوعد فعفى وعلم السر وأخفى وأحصى أعمال العباد حرفا حرفا وقال آخرة التائب وسوى يوم القيامة بين الأقوياء والضعفاء، فسبحان المفوت لعباده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليرسله للدين كله ولو كره المشركون. وصلى الله وسلم على أصحابه أهل الأصفياء. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala ni'mati al-Islam wal iman. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sisi ni Waislamu alafu ni waumini. Tunamshukuru Allah subhanahu juu ya neema ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimeomba ilikuwa ni sharafu yangu kuweza kuhudhuria katika hafla hii pamoja na ndugu zangu wakubwa na wadogo, Waislamu wageni, ili tuweze kukumbushana, kupatiana nasaha zaidi. Upande wangu ni kuhusiana na haki anazoweza kuzipata Muislamu mgeni katika mahakama ya Kadhi. Lakini kabla ya hapo, na kwa munasaba wa Ramadhan, naomba tukumbushane pia juu ya huu mwezi, athari yake, na vile vile juu ya hii neema ya kuwa Muislamu, zaidi kwa wale ambao hawajaingia, ili ukienda ukimwona mwenzako yeye amechelewa, wewe umeingia katika hii neema, basi sisi sote hasa ambao sisi ni wageni, tunawajua wenzetu, tunaowapenda, tunaowajali, basi na sisi tuwapendee hii kheri. Na wewe ukiweza ukamshawishi, ukamvuta, na yeye akiingia katika hii neema. Masahaba wanasema la an yahdia Allahu bihi bi shakhsan khairu li min humuri ni'am, Mwenyezi Mungu akijalia mimi nikaweza mtu mmoja tu nikamwongoza, nikawa sababu ya yeye naye kuwa na hidayah. Alikuwa si Muislamu akawa Muislamu, ama alikuwa Muislamu tu hivi hivi, haswali, hafungi, anazini, anafanya nini, akawa Muislamu mustaqimu, kamuonyesha njia sawasawa. Hiyo ni bora kuliko ulimwengu mzima, kuliko kuwa milionea, kuliko bilionea, kuliko kuwa trilionea, hata kuliko Trump na Elon Musk. Yaani humur ni'am saizi kuwa na matesla na ma V8 yote wa ulimwengu mzima ukawa unazimiliki wewe, wewe utakuwa ni mtu tajiri kabisa. Hivyo ndio sahaba aliona hii kazi na juhudi ya kufikisha hii risala umuhimu wake ni upi. Hakika mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia na tayari umegawanyika, tarehe 15 zimeshakatika ama zaidi kwa wengine, na ni mwezi ambao una baraka nyingi.